Aje siku ya leo kuona binti yako Zailisa likiwa linaenda kutokea jambo kubwa la kuvishwa pete na Haji Sunday Manara?
Najisikia furaha, najisikia amani. Namwombea kila la heri. Mwenyezi Mungu amsaidie.
Heri ndio unamwombea mwanao
Nawaombea wote, mwanangu na babangu na mkwe wangu mtarajiwa Haji Sunday Manara.
pamoja na Haji. Tungependa kufahamu kwa sababu Zailisa tunayemfahamu sisi ni yule ambaye tunamuona kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kazi ambazo anazifanya, kwa maana kazi ya sanaa ya uigizaji. Zailisa ni mtoto wa namna gani kwa upande wako wewe kama mzazi ambaye umemzaa na umemlea?
Zailisa ni mtoto msikivu, mtoto mwelewa, ni mtoto ambaye ukimwambia kitu anakuelewa.
Ni msikivu na mwelewa pia.
Ndio.
Swali.
Tunafahamu kwamba mme mtarajiwa wa Zailisa ni mtu mashuhuri, sawa, lakini kwako unaipokeaje hiyo? Kwa sababu tunafahamu kila mtu anamfahamu Haji Manara na mambo ni mengi sana, labda watu wanazungumza. Wewe kwako hiyo unaichukuliaje?
Mimi naichukulia tu kawaida, namuona ndio ni mashuhuri, ni maarufu, lakini ndio ishakuwa sasa mwanangu kashaniletea mkwe. Sina budi kumkubali kwa sababu mwanangu kashampenda.
Ni kawaida sana, labda watu wengi labda wanatarajia, labda watu hawakuitarajia siku hii. Wakati mahusiano yanaanza tayari taarifa kama hizi ulikuwa unaona kuna mwelekeo huu, ama hii imekuja tu katikati wakati wewe unaona kwenye mitandao?
Wakati wameanza, mimi kama mama, kama mzazi, nilikaa chini nikamuuliza, nikamwambia mwanangu, nimeona kwenye mitandao 1 2 3. Vipi huyo mtu ana nia nzuri na wewe? Akaniambia ndiyo mama, ana nia nzuri na mimi, atakuja kujitambulisha. Ni kweli wakakaa, baada ya muda akaja kujitambulisha na sisi tukampokea.
Ulikuwa na wasiwasi kiasi gani mpaka ukaamua kuuliza swala hilo? Vipi, kuna nini kinaendelea hapo?
Mimi kama mzazi lazima ukiona kitu mtandaoni mtoto anafanya kitu ambacho cha ajabu lazima uongee.
Okay, ni kitu gani ambacho hasa ambacho kilikuvutia zaidi kwa Haji Manara na mka-accept na mtoto wako mkasema huyo ni mwanaume sahihi wa kuolewa naye?
Mama,
Kitu sahihi.
Yes.
Nilikaa na mwanangu chini nikaongea naye. Yeye akaniambia mama, yeye anataka kuja kunioa kwa sababu Zai hana mume na Haji hana mke. Sikuwa na budi kulipokea.
Zai ni mtoto wako wangapi?
Wa pili.
okay, mama, kwanza nashukuru sana na hongera sana kwa sababu umependeza na hii shughuli ni ya kwako.
Asante.
Usiku huu tunaamini tutaona mengi sana ambayo Manara ametuahidi tutayaona. Natamani kujua kutoka kwako kama mama mzazi, haya mahusiano ya mwanao, wanao wawili Haji Manara na ndugu yake Zailisa, unayaonaje wewe kama mama?
Naona mahusiano ya kawaida tu. Naona kawaida tu.
Okay, lakini yanakuridhisha moyoni mwako kwa kama mzazi kwa 100%?
Kwa sababu alishajitokeza nyumbani, anaridhisha, alishafanya taratibu zote za kidini ya Kiislamu.
Okay. Kuna wasiwasi unao labda Manara akafanya taratibu za kidini, lakini kuna namna tunakuwa hatuna uaminifu naye kwa sababu labda ni mtu wa kubadili badili wanawake, kwamba ndoa zinakufa, kwa hiyo pesa alizoweka zisiliwe, mziweke hapo, ikitokea kitokea tunarudisha.
Siwezi hilo swali siwezi kulijibu.
Na pia nataka tujue utofauti wa mwanaume wa kwanza kabisa tuseme Dulla Makabila na Haji Manara. Utofauti wao pale upo sehemu gani ukiwaangalia au wanaume wawili katoka kwa Dulla Makabila sasa hivi kwa Haji Manara, utofauti kama mama na
Siwezi kulijibu hilo swali.
Asante mama, ngoja tukuache ukaendelee na shughuli.
Okay, shukrani.
Mzee wa Mikito Nunu.